They'll come in one way, we dismantle them in seven ways.
Watatawanyika kwa njia saba. Mtu mmoja anatawanyikaje njia saba? Ina maana wako wengi.
There are many.
I don't know if someone is getting me.
Amen.
Lazima waje wengi. Hallelujah.
Amen.
Sasa nisikilize.
Listen now.
Kwa taya la punda.
The jawbone.
Biblia inaniambia hivi. Wakaja sehemu panaitwa Lehi.
They come a place called Lehi.
You can, unaweza ukakaa. Sasa wamekuja Lehi.
They came to Lehi.
Biblia inasema Samson amekaa pale.
The Bible says Samson was seated there.
Sasa kabla hujaenda mbali nikusaidie.
Ndio.
Neno Lehi maana yake ni nini?
The word Lehi, what does it mean?
Neno kwanza, taya la punda, mfupa ule wa taya.
The jawbone
Kiebrania ni leki.
in Hebrew, ni Lehi.
L E C H I.
L E C H I.
Leki, leki.
Lehi.
Ndo taya la punda Kiebrania.
That's the jawbone in Hebrew.
Kutoka neno hilo ndo tunapata Lehi.
That's when we get Lehi.
Kwa Samson alikuwa sehemu ambayo sio taya la punda lilikuwa moja bahati mbaya. Iko sehemu ambayo hata mifupa ikifa punda akifa anaenda kutupa kule mizoga. Sijui kama unanielewa.
Amen. Amen.
Ndio Biblia inasema alikuwa yuko pale.
It said Samson was there.
Amekaa.
He was seated.
Utaniamini ukitaka kuamini kwamba ilikuwa sio kwamba alikuwa hamna mfupa.
If you want to believe that there was no bone.
Akaupata mmoja bahati mbaya.
He got one by accident.
Gundua Biblia inasema hivi, akatafuta mfupa mbichi.
Open the Bible, see that. He looked for an, yes.
Ina maana mikavu ilikuwepo. Akatafuta ule mbichi kwa sababu anajua huu una weight.
He looked for a wet bone, a fresh bone.
Fresh. Hey. Sasa Biblia inasema wakaja wakafika pale.
The Bible said they came there, and when they got there,
Ndugu zake wenyewe Samson wakamsaliti, wakasema tukupeleke kuliko tufe sisi, tunakupeleka utajuana nao.
his own relatives.
Lakini nataka utake note.
I want you to take note.
Kilichompa hasira, kilichomfanya Roho wa Mungu awake juu ya Samson mpaka aanze kuwa na nguvu,
What caused him angry with Samson, make him get stronger, to start dealing with them.
mpaka aanze kuwashughulikia, ilikuwa sio ujio wao.
It wasn't their coming. No.
Sio aliwaona tu akasema pa, akasema vita. No, no, no.
Not that he saw them, no.
Walishamvuta kabisa, akaja pale, alikuwa ashasurrender.
He had already surrendered.
Walikosea kitu kimoja. Soma 14 pale walifanya nini?
They did one wrong.
Na ndio hicho shetani anachokosea kwako kila siku bila kujua kwamba anakosea.
Amen.
Soma Waamuzi 15:14.
Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye.
Alipofika Lehi, that was the mistake.
Hiyo ndio ilikuwa kosa.
Wakapiga kelele.
They were shouting.
Sio wakapiga kelele zile wanapiga, no, walikuwa wanapigia kelele kwamba yani wanamuexpose.
They were exposing him, they were shouting at the way.
Kama ambavyo ukiwa wewe unapigiwa kelele na adui zako.
You're being shouted at by your enemies. Amen.
Wanakuambia huyu dada hazai mgumba, sijui alifanya nini hata kuja kuzaa.
Amen. They think this lady cannot give birth.
Hizo kelele ndo zinazo activate, ndo zinazoamsha.
He won't give birth. Those noises that was activated. That was activating.
Kwa usihangaike kuambia wakae kimya.
Don't tell him to be quiet.
Huyu kaka maskini tu, kila anachofanya kinakufa, hawezi kuja kutoboa huyu.
This man is just poor, everything does will die. He won't succeed.
Hizo kelele hizo, bila hizo huwezi kufanya pigo kubwa.
Those noises. Those are going to do a big thing. Amen.
Acha zije. Mwambie jirani yako acha kelele zije.
Let them come. Tell them, let the noise come.
Samson aliziacha zije.
Samson let them come.
Azilivyokuja, Biblia inasema pale pale Roho wa Mungu akashuka juu yake.
When they came, right there, the Spirit of the Lord came upon him.
Sikiliza, akusema alikata kamba.
Listen, he didn't say that he took a robe.
Ndio ujue alikuwa mwembamba kama yule.
That you know that he was skinny like that.
Biblia inasema kamba zilizokuwa kwenye mikono yake ziliungua kama kitambaa kinavyoungua kwenye moto.
The Bible says the robe that was in his hands, they were burnt like a cloth on the fire.
Hizo nguvu unazionaje?
What kind of strength is that?
Sio alikata hivi, ziliyayuka kwenye mikono.
He didn't cut them off. They were consumed in his hands.
Are you playing? Sijui kama mtu anaelewa ninachokiona.